Yes, yo, Fresh Tuesday, siku njema kabisa, Jumanne tulivu kwa wote ambao wanahitaji kupata mastori ambayo yanafanya poa kabisa kwenye kurasa mbalimbali za kijamii na of course kupitia jarida la Swahili Times limeweza kuripoti top 10 ya wasanii ambao wanaongoza kwa kutazamwa zaidi kupitia YouTube kwa mwezi Aprili mwaka 2020, na list hii of course imewajumuisha wasanii kutokea Tanzania na wanamuziki hao ni kama ifuatavyo. Nitakutajia top 10 kuanzia pale nambari 10 mpaka namba 1 kabisa. Tukianza na Marioo amekamata nambari 10 pale akiwa na ametazamwa kwa views takribani 1,700,000. Kwa hiyo unaweza ukaona ni views ambao ni wengi sana kutokana na idadi ya subscribers, lakini pia kutokana na ubora wa kazi yake ndio maana ameingia kwenye top 10 ya wanamuziki ambao wanatazamwa zaidi kwa Tanzania kwa mwezi Aprili mwaka 2020. Tukija namba 9, yupo Lavalava, mzee wa Love Bite, Mr Love Bite, Bite Gang au vipi, ana 3.5 million, ana 3.5 milioni, yani 350,000 kwenye YouTube. Lakini pia tukija nambari 8 amekaa pale Aslay. Aslay ndo kama kawaida yake of course kupitia YouTube anatizamwa vyema kabisa, ana takriban ya views 3,500,000. Tukija nambari 7 amekaa pale Juma Jux. Juma Jux ana takriban views milioni 4.9 kwenye YouTube na amekamata nambari 7. Tukija nambari 6 amesimama bidada Zuchu. Huyu ni msanii mpya kutokea record label ya Wasafi na of course ameweza ku make over sasa hivi na tunaona amekamata nambari 6 kwenye wanamuziki wa Tanzania wanaoongozwa kwa kutazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi Aprili mwaka 2020 akiwa na takribani watazamaji milioni 7.6. Kwa unaweza ukaona amesimama vyema kabisa kutokana na upya wake na takriban wiki 3 tangia ametambulishwa kwenye rekodi lebo mpya ya WCB Wasafi ambayo inaongozwa na Diamond Platnumz. Lakini pia tukija nambari 5 amekaa pale Mbosso Kana na views takriban milioni 8.8, watu ambao wamemtizama kwenye YouTube amekamata nambari 5. Tukija pale Alikiba na takriban views milioni 14.6, yani watu waliomtazama ni takriban milioni 16 kwenye ukurasa wake wa YouTube. Lakini pia tukija nambari 3 amekaa pale Harmonize Konde Boy kutokea Konde Gang ama kutokea Konde Music Worldwide ana takriban watazamaji milioni 16.3 kwenye kurasa wake wa YouTube kwa mwezi Aprili. Lakini pia tukija nambari 2 amesimama Rayvanny akiwa na takriban ya watazamaji milioni 17.8 na sasa hivi tunajua Rayvanny of course anatamba vyema kabisa na kibao chake ambacho ameachia na Rosa Ree, inaitwa Sukuma Ndinga na inafanya poa kwenye kurasa mbalimbali ama kwenye social platform tofauti tofauti za muziki hapa duniani. Nambari 1 amekaa pale Diamond Platnumz ama Simba amekamata pale jumla ya watazamaji milioni 40.3. Kwa unaweza ukaona ni gepu fulani la takribani zaidi ya views milioni 23 na zaidi. Kwa hiyo unaweza ukatizama kutokea nambari 1 namba 2 ni utofauti wa views milioni 23. Kwa hiyo unaweza ukaona ni gap kubwa sana ambalo amewapiga wasanii wengine, na of course hiyo ndo namba 1 na amekamata Diamond Platnumz yuko juu, namba 2 Rayvanny, namba 3 Harmonize, namba 4 Alikiba, namba 5 Mbosso, namba 6 yupo Zuchu, namba 7 Juma Jux, namba 8 amekamata pale Aslay, lakini pia namba 9 Lavalava, namba 10 Marioo. This is how we do, top 10 ya wanamuziki kutokea Tanzania ambao wameongoza kwa kutazamwa zaidi kwenye channel ya YouTube kwa mwezi Aprili mwaka 2020. Naitwa Chance TZA kwenye New Trends ya Uni Media.